CYPRINE once again, welcome to our channel. I'm super excited. Sitawahi choka kusema thank you, thank you so much for the support you are giving me. May Almighty God bless you. So today I just came across video ya Omosh Wanawa akisema kwamba anamsupport 100% Morara. And he's so shocked kwa wale vijana ambao wanampinga ama vijana ambao wanampiga vita. Na imagine unapoangalia vijana wenye wanampiga vita ni vijana ambao wanaitwa Gen Z Millennial. Na hawa Gen Z Millennial, I'm sorry to say this, kama niko na fans wa Rift Valley, I'm sorry to say this, I'm not being tribal, but sometimes huwa I go through a comment section naangalia watu, unless iwe ni watu wame register inaitwa aje Facebook na hizo nini zingine na majina za wakale, but I'm so sorry to say most people wenye na comment negative, they are from Rift Valley. And now and another group yenye na comment vibaya ama wenye wanampiga vita, they are from UDA camp minions. I call them UDA minions, wale ambao wanangojea at the end of the day wapewe 527 yao waingie wakalale. But the same same people wenye wanapewa hiyo pesa wanasahau kwamba uchumi haibagui, haichagui. Hapo ndio wanasahau. But meanwhile, before tuendelee kuongea, nataka niwawekee video ya Omosh Wanawa tuweze kuisikiza tu kidogo, angalau muweze kupata kile alichokuwa akisema. Hapo baadaye tutaweza kuendelea.
Na support huyo kijana 100%. Ule jamaa kuna yani anaambia watu ukweli. Kuna vitu serikali ilikuwa inaficha, wanasema wamefanya na hawajafanya. Morara akatoka nje akaambia Wakenya ukweli. Naona vijana wengine wameanza kumpinga, na vijana wenzake, na sisi ndio tunasema ati vijana, ati wazee waende nyumbani. Unasema wazee waende nyumbani na unapinga kijana mwenzako. Morara, and endelea kufanya kitu ninafanya. Mimi nakusupport 100%. Ukiangalia ule jamaa ni mwenye na reason, si anakuja tu kwa media kuongea.
Speaker, we all heard President Ruto during the campaigns tell the country that under his administration, abductions and disappearances of persons and extrajudicial killings would be a thing of the past. We continue to hear him say that his is a government that observes the rule of law. Honorable Speaker, as we speak today, the acting Inspector General of Police has been convicted and is subject to a 6-month jail term just because he's been instructed by his superiors not to honor court summons to appear to explain the disappearance of Bob Njagi, somebody that I know personally, Jamil Langton and Aslam Langton. Honorable Speaker, there is nobody who can be happy to live in a country such as this. And you can see here, from both sides of the house, no one can support these happenings in our country. Just across the border in Dar es Salaam, the police plucked somebody, an opposition leader from the Chadema party, from a moving bus in the full glare of the public. And the guy in hours turned up dead, Honorable Speaker, and his face has been disfigured by acid. We cannot be spoken to in the same terms as countries like Tanzania. Even this young MCA from Wajir was plucked from the streets of Nairobi. So, Honorable Chair, we would want that we all as leaders take a very strong position and ask William Ruto. We will not ask you about the other promises you break. Even if you don't build us the roads and the stadiums you promised us, please stop killing us. Stop abducting people and bodies showing up in quarries. At the end of the day, Mr. Speaker, it is the responsibility of government to protect life and limb, and every disappearance must be explained by none other than William Ruto. I thank you, Honorable Speaker.
Number 105 on statement of fact. And for my good friend Senator Sifuna to understand it, because it's clear he doesn't understand the standing orders. 105(1), a senator shall be responsible for the accuracy of any facts that the senator alleges to be true and may be required to substantiate any such facts instantly. You have heard Senator Sifuna allege that William Ruto, the president of Kenya, Mr. Speaker, is killing Kenyans. Can he substantiate that claim, Mr. Speaker? Failure to which he withdraws Apologizes, Mr. Speaker, and that statement be expunged from the records of this House, Mr. Speaker.
Senator Sifuna, you have been accused that your statement is bordering on some allegations.
Honorable Speaker, it's like the majority leader met me yesterday. I will stand by the truth without fear. It is the responsibility of government to protect the life of Kenyans. It is public knowledge that these people are being abducted by police officers. It is his government. So he cannot run away from the responsibility. Who are we supposed to ask? Samia Suluhu. He is the person responsible for the protection of the lives of Kenyans, And he is the one we will ask.
Senator Sifuna.
I will not be intimidated on this floor.
Senator Sifuna, Senator Sifuna, the issue is you mentioned that the president is abducting.
Let him read back what I said. I said his government is responsible for the killing of Kenyans.
No.
Yes. So you can refer back to the Hansard.
Okay.
I know what I said.
Listen.
I know what I said. You cannot speak for me.
Now, because we have rules in this house.
You cannot speak for me. Yeah. Go back to the Hansard.
I will I will request for the Hansard during the next sitting because what?
Correct.
Order members, order members, order members. When there is a dispute, when there is, that Hansard can be produced. Listen, honorable senators, Senator Sifuna, Senator Sifuna, Senator Sifuna, what I'm saying is, before the end of this sitting, that Hansard should be produced before me. Next is Senator Orwoba. Okay. Senator Onyonka. Sifuna, Senator Sifuna, now you risk.
Thank you.
Kindly restrain yourself from making a lot of noise in this house.
Thank you, Mr. Speaker. I would like,
Kindly.
Thank you, Mr. Speaker. I would like my colleagues to sometimes go and listen to American political analysts, what they talk about Joe Biden. They used to call him Crooked Joe. They call Trump an abuser, a rapist. Sometimes we just need to be honest with ourselves. Mr. Speaker, I want to say something to my colleagues in this house. And I'm not pontificating, it's just my reality. I feel because of the issues that I've been raising, I could be abducted. And I am not anti-government. What I am saying is that our country deserves better. We can run this country. President William Ruto can continue to govern this country, and he can even win the coming elections if he did the basic things that Kenyans want. Please, let us not kill our young people. It is only in Latin America when drug dealers and warlords organize for certain individuals who disagree with them to assassinate or abduct people, to violate women's rights. I am begging my colleagues, in fact, I am begging the President of the Republic of Kenya, President William Ruto, the history of this country will never forgive you if these abductions continue. If individuals have extrajudicial killings where they are murdered because they have a different political opinion or where they are questioning government policy and decisions. Let us not think this is the reason why the young men went to the streets. They felt that we were not doing our job. Our job is to tell the
Senator Omar Sheikh Mariam.
Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity. Mr. Speaker, in the Constitution of Kenya, there is a right to life. And life starts on conception. Mr. Speaker, if we continue like this, abducting, extrajudiciary, extra killing, Mr. Speaker, there is no democracy in Kenya. Mr. Speaker, how can we explain to the new family of MCA of Wajir? How can we explain to a kid who is now 2 years old? Mr. Speaker, we need justice in every part of the Kenya. Mr. Speaker, if Kenya goes like this, what's the difference between Kenya and Somali? Where do we live? And Kenya is home, Mr. Speaker. We need a safe place to take care of our kids, to take care of our properties. Mr. Speaker, let's follow the rule of law. If somebody is, human being is to error. If somebody is to error, there is rule of law, there is court. Take the person to the courts, convict, Mr. Speaker. But 6 days, 7 days, where is the MCA? How can we explain to the parents? How can we explain to his mother, who is old mama? She cannot understand this system.
Senator Abbas Sheikh.
Ngoja wewe. Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I want to join my colleagues also. And I want to thank all the members for standing with the people of Wajir.
Members Are you forgetting Senator Sifuna? I just gave you and gave Onyonka same.
Honorable Speaker, as it has been said already, I want to join. Honorable Speaker, please protect me. I'm losing my time.
Honorable members, the MCA from Wajir comes from Wajir County.
Yes.
And that is why
Honorable Speaker, for the first thing, I want to join the family of Honorable Hussein, I'm Yusuf Hussein Mohammed, the MCA of Dela, who has been missing for the last 7 days.
make his comments.
I want to share with their sufferings, their fears, and the absence of their loved ones. It's actually very painful to miss in your most loved person without any communication or anything. Honorable Speaker, it's very unfortunate. This country is going back to what the days of in the 90s and where we came from. We thought we have moved forward. Last time, the president has promised us that there will be no extrajudicial killings, no abductions, no nothing. But now we are seeing a very funny thing going on now. Honorable, when the IG is not responding to the courts when he's been summoned, that's impunity of the highest order. And that's why they're able to take people anyhow they want. They want to do what they want to do. There are so many people who are missing Kenyans today. Kenyans, they have the right to live. Every life is actually sanctioned. It is a right. People must be produced to court. People must be listened. What the law says, I'm not a lawyer, but it says that everybody is innocent unless proven guilty.
Omosh amesema tu vizuri kwamba yeye anamsupport 100% ya sababu amekuwa akiexpose zile project ambazo government imekuwa ikifanya, zingine wanatudanganya hazijafanywa, zingine zimefanywa, zimeachiwa hapo njiani, zingine hata pesa zishapeanwa kitambo. Sasa hapo ndio hatujui our contractor walipewa pesa ngapi? Yani there are some things mimi ningependa kujua, but sijui kama one day Morara maybe atakuja kutuelezea. Hawa macontractor waweze kukuja pia watuambie, because inasemekana money allocated ilikuwa hii, hii na hii, duration yenye hiyo project ingeisha hii na hii, but unapoangalia it's opposite. So I wish one day tupate hata contractor mmoja wajitolee tu watuambie hii project yenye mnaona, pesa yenye ilikuwa allocated ni this amount, na yenye tulipewa ni hii amount, yenye ilibaki ni hii amount, so that tujue hapa katikati nani alikula pesa. But at the same time, hiyo swali kupata jibu inakuwa ngumu because Hao macontractor pia wanaweza kuwa ni hao maleaders wenyewe wamejipatia hiyo contract, but wamepatia watu wengine in the name of macontractors, lakini ni wao wanafanya nini, wanafanya ama ni kampani zao. Ama unaweza pata hiyo contractor maybe hayuko related in any way, but ataogopa juu akienda kusema anaweza pata, anaweza fanya nini, anaweza uliwa. Because in Kenya nowadays, wakati unaongea ukweli, you are risking to be killed. Because siku hizi yani ni kama ukweli haitakikani kabisa. If you try to speak the truth, utapangiwa ukuwe abducted, uliwe. Like now, I have a video here. Sijui niwawekee. I think I'm going to pray for you. I'm going to play for you. Angalau muweze kuisikiza. Senator Onyonka amesema his life is in danger. His life is in danger because amekuwa akiexpose the government ama amekuwa akisimama na Wakenya. But I don't know now, nani ataenda kusaidia hii Kenya? Nani atatuokoa, to be honest? Wakenya, nani atatuokoa? Hiyo swali mimi hukeep on kujiuliza mimi mwenyewe. Nani atatuokoa hii Kenya? Because yule mtu mwenye mnaona like amejitokeza kuwapigania, pia anapigwa vita ama wengine wanakuwa abducted, wengine wanauliwa. But I'm so happy akina Njagi yesterday I've seen so many people wanarusha Babu Owino mawe ati alisema Njagi ameuliwa, amekufa. But guys, let me tell you this. I came to realize Babu Owino aliweka ile post for reverse, nini inaitwa reverse psychology ama inaitwa aje? Wale watu mnaelewa kizungu sana mnaweza tuambia hapo kwa comment section. So kama si ile post ya Babu Owino, wale vijana wangeuliwa. Babu Owino aliweka aje, Ruto tena ameua Njagi. Hiyo spread ikaenda, wamepatikana mahali walikuwa wamerushwa. So that means hii Kenya, ukijaribu kuinua kichwa hivi kidogo tu, ati unataka kutetea Wakenya, unazimwa. That's why youths tunasema hivi, tafadhali 2027 wacha tujitokeze kwa wingi tu, tupige kura. Sababu sisi kutoka nyuma hatujakuwa tukipiga kura. Tunasema at the end of the day hao watu wanaenda kujisaidia wao wenyewe. Tunasahau kwamba wakishaingia sisi ndio tunaumia. Angalia kama saa hii Wakenya wote sisi tunaumia because hatukuweza kufika pale tupigie kura watu wenye watatusaidia. Tulifika, tuliwachanisha hapo, wakaongana, wakaingia vile waliingia. Sasa hivi unaona wanaiba, wanaiba wakiweka mafamilia zao makazi. Mko hapo mmesoma, mko na madegree zenu, ma certificate, ma PhD zenu zenye haziwasaidii. Yaani unakaa kama mtu mwenye hakuenda shule. Mpaka unakaa hivi unajiuliza, sasa hizi certificate zote niko nazo, mbona nikaenda shule? Na mimi na yule mtu ambaye hajaenda shule tofauti ni gani? Tofauti ni kwamba wewe uko na makaratasi, yeye hana. Juu nyinyi wote mko nje. So mtu unajiuliza aje, na hizi milioni zote nilitumia kwenda college ama university, si ili hata ningeweka biashara ningekuwa nang'ang'ana, ama ningeweka matatu ningekuwa. Yaani unajiuliza maswali yenye haina majibu. Yaani Kenya imefikia sahii mwenye amesoma na mwenye hajasoma, tofauti ni makaratasi ama tofauti ni kuongea, lakini ikifikia ni kazi, wewe mwenye umesoma na mwenye hajasoma hamna tofauti yote. Because we have seen people working in big offices wenye hawakuenda shule ya mtu. Wenye hawakuenda shule ya mtu. Tumewaona wako kwa maofisi. Wenye hawakusomea hiyo faculty yenye wako, hawakuwahi fika shule ya mtu, hawakuwahi somea kitu yeyote. But wako hapo wanafanya kazi. Wewe uko hapa, unaamka asubuhi unashinda na mama yako hapo nje na baba yako hapo nje wanakuangalia, mpaka wazazi hata wameshikwa na depression. Because wanashangaa, huyu ni mtoto tulipeleka shule akuje kukaa na sisi. Wengine hata kazi zenye mnafanya mpaka wewe mwenyewe unajiuliza aje, yaani nilienda shule nisome, alafu nikuje kufanya kazi kama hii. Yaani watu hawana amani. Depression imemaliza wazazi wetu, depression imemaliza watoto wetu. Because mtoto anakaa mahali anajiuliza aje, nilistruggle kusoma, nikaenda mpaka ng'ambo kusoma, niko Kenya sina kazi. Na kuna watoto wa matajiri hawasomi, wao wakifika shule wanaenda university, wanafanyiwa exam, wanapita, wanawekwa hapo, wao ndio madaktari, wao ndio walimu, wao ndio ma CEO, wao ndio mahitaji, ndio kila kitu because ya umaskini. And that's why tumekuwa tukisema hivi, civic education itatusaidia sana. Civic education itatusaidia especially kuwaambia wale watu ambao wako ushago hawajaweza kuelewa haki zao.
Rights zao, waweze kuelewa tu vizuri, kwa maana kama hawajui tutaendelea kunyanyaswa. Wengine wanasema venye Morara alikuwa anasema, wengine wanafikia kwamba upeani nini tax. Tax tunapeana. Ukienda kwa duka ununue mkate 60, si unajua kuna ile mkate, kuna tax. Hata angalieni nyinyi receipt. Ukienda kununua kitu ukipeana 100, utaona mkate pesa fulani, tax umekatwa hapo chini. Si ati haukatwi, ati unasema mimi sasa juu sifanyangi kazi ama juu sina biashara silipi tax. Tax unalipa. Wewe kuanzia leo ukienda duka, angalia ile receipt yenye umepewa, utaona umeandikiwa hapo tax yako ama pesa yenye umekatwa ikaingia kwa tax. Iko hapo tu imeingia. Ama ukienda kwa duka ulizia mtu initial price ni how much, utasikia hii kitu ni 70, lakini juu ya tax inauzwa 75 shillings. That's how we usually pay our taxes, guys. So mtu asiwahi kudanganya kwamba ulipi. Kuna mambo mingi sana watu wanafaa kujua. Also hii mambo ya ogosera, kikwetu wanaitwa ogosera. Hii bribery kutoka politician. Wanakupatia 500 ndio ile siku ya kupiga kura unaingia unampigia. Even last election yenye ilifanywa, I saw even some places watu walikuwa wanapewa pesa, ukishapewa unaambiwa ndio upigie block. Inaitwa block kutoka juu mpaka chini. Ushapewa 500 yako na wewe mjinga unasema afadhali nipigie hawa nimekula yao juu wakienda huko wanaenda kukula. Unaona hiyo mentality tuko nayo? Wacha nimpigie sababu akifika pale anaenda pia kukula pesa. So hiyo mentality ndio tunataka kutoa watu wetu. Itoke hapo. Mtu akikuja kama ako na sera mzuri na ni a leader of integrity, tumpigie tu mtu tunajua ataenda kutufanyia kazi, aendi kuibia Wakenya. Na tukue ile, I think pia our katiba inafaa kuchenjiwa vitu zingine, wapeane ile authority kwamba mtu asipofanya kazi vizuri, kama amekuwa impeached, nothing like Wakenya wao wenyewe wamuimpeach. Because angalia kama hizi impeachment zina happen, mtu ako sure like hiyo impeachment inakuanga ni mostly ma MCA wana blackmail so that muwapatie pesa. Wakishapewa ni hivyo. Like the other last time wakati mliona Nyagarama wa Nyamira alikuwa impeached, watu wakati wenye walivote walivote wengi. Juzi sasa ikienda kukuwa determined, tuliona wenye walivote ama wenye walisema ang'olewe ni wachache. Na wenye walikataa ndio wali. Sasa ndio nakwambia hizi vitu ni pesa tu. Yaani kila mtu ameweka pesa mbele. So that's why nasema Wakenya wenzetu, tafadhali wacha tuamke tutetee nchi yetu. Hii nchi tusipoangalia vizuri, watoto wetu, vitukuu wetu watakuja kutuulizia, nyinyi wakati mliona nchi inaenda hivi, mlifanya nini? Hatutaki watoto wetu wakuje kutuulizia hivyo. Wacha tuamke. Trust me guys, let's wake up from these dreams. Hizi ni dreams. Yani mi naona ni kama ni ndoto tu because yani sijaamini kwamba yani Kenya yetu inaweza kuwa inaenda hivi tukiangalia. Yani siamini. Anyway, to Team Cyprian I can say may Almighty God bless you. See you in our next video. Bye bye.